Kumbe nyinyi mko chonjo kiasi hiyo. Mtu yeyote ambaye hajajiandikisha kwa SHA anatuletea hasara. Usipojiandikisha hatutajua madaktari wangapi wanahitajika, ndio tujue dawa kiasi gani inahitajika, na ndio tujue pia equipment kiasi gani inahitajika. Tunaelewana? Na nimesema ya kwamba afya sio starehe ya matajiri na watu wako na pesa na watu wako na kazi. Afya ni haki ya kila Mkenya, awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na mali asiwe na mali. Wewe mwananchi wa kawaida hapa, mimi nataka nikuulize, ukikuwa mgonjwa, uko na homa, tumbo, mgongo, sijui malaria, sijui nini, weenda hospitalini, bora umejiandikisha kwa SHA, enda hospitalini, pige foleni, onana na daktari, udungwe sindano ama upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa yoyote. Mnanielewa? Mnanielewa? Wacha nirudie, mimi naona kama hamkusikia. Nimesema wewe mwananchi hapa, ukienda hospitali, sawa sawa, utatibiwa na usilipe pesa yeyote. Mimi najua bado tuko na mahospitali wanauliza wananchi pesa, lakini lazima uwe umejiandikisha kwa SHA. Tunaelewana? Mtajiandikisha kwa SHA? Mtajiandikisha? Lakini kama hujajiandikisha utaenda ulipishwe hospitali na makosa itakuwa ni yako. Tunaelewana? Na mimi nawaambia wale watu wa mahospitali, kila mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA, tibuni hawa wananchi, tumeni bill kwetu kama serikali tutawalipa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya. Mwala hoye! Mumenisikia? Ukienda hospitali, mtu ajaribu kukuuliza na umejiandikisha kwa SHA, mtu akijaribu kukuuliza pesa, ita polisi, mwambie ndio hawa watu wananiletea kisirani. Unanielewa? Na mtu akikuuliza nani alisema, mwambie rais wa Kenya anaitwa William Ruto alisema. Na mimi mwenyewe nilisikia akisema. Ama namna gani? Kama mtu wako na maswali akuja aulize mimi, awachane na mwananchi. Sijui kama tunaelewana jameni. Mwala hoye! Mwala hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tupange matibabu, tupange mambo ya stima, tujenge barabara, watoto wetu wasome, Kenya isonge mbele, tuwe na maji ya Mwala. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi. Na wale watu wa ukabila, na wale watu wa fitina, na wale watu wa chuki, na wale watu hawana mpango, wanasema wafanye nini? Waende wakiendanga. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Mwala, si ndio? Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, governor, senator, si mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na maneno ama na kazi? Mnampima na ukabila ama na kazi? Si kila mtu anapima na kazi yake? So mimi nataka niwaambie hawa watu wanazungusha sisi na ukabila, sijui shares, sijui chuki, sijui kisirani, sijui hasira. Watupatie nafasi kwanza tuendeleshe mambo ya maendeleo Mwala, Machakos na Kenya. Iko siku tutakuja tukutane na wao, ama namna gani? Si tunaelewana hivyo? Si mumesikia hawa jamaa wanazurura hapa? Nasikia walikuwa huko kwenu. Hata mtawaona watakuja hapa. Hawana maneno ya kusema, watasema mambo matatu. Watasema one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu kingine watasema. Si watakuja hapa? They have no plan. Hawawezi kukuambia barabara itajengwa, hawawezi kukuambia mambo ya stima, hawawezi kusema watoto wetu watasoma namna gani, hawawezi kusema mambo ya matibabu itaendelea namna gani. Akili yao yote inaanza kwa ukabila, inapitia kwa chuki na matusi, inaishia hapo kwa kiburi na kupingana. Ati sasa wale jamaa wanapinga affordable housing, wanapinga markets, wanapinga hostels, wanapinga SHA, wanapinga funding model, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, kazi yako ni upinga, na sio ati uko na mpango tofauti. You have no other plan. Kazi yako tu unapinga ile iko.
Wewe huna mpango ingine, mpango ingine huna, sera, mpango, agenda, maono, hata akili. Sasa mtu kama hiyo, ala, kumbe mnawajua hawa watu, mnawajua wale majamaa ya ukabila, wale wachuki, wale wa kisirani, ati mpango, ati mpango na sera na agenda na akili. Asalala, hawana hiyo mambo yote. Na mimi nataka niwaulize, kama wangekuwa na akili na sera na mpango na agenda, si wangekuwa wanatuambia? Wangekuwa wamekwama kwa one term na Kasongo? Si wangekuwa na agenda? Next time wakikuja hapa waambieni, nyinyi tumesikia Kasongo, tumesikia one term, lakini semeni agenda yenu ni gani? Sisi tunataka agenda ya kupeleka Machakos na Mwala na Kenya mbele. Wacheni utapeli, wacheni na ukora. Unajua hawa watu wanatubeba ufala, wanaona ati kuna wajinga Kenya hii wanaweza kuwadanganya, ati wakuje waseme hey, one time Kasongo must go, alafu waendelee na hiyo maneno. Tafuteni watu wajinga wa kwenda kusema hiyo maneno. Hawa Wakenya wako na akili, wanajua nani ako na mpango, nani ako na sera, nani ako na agenda na nani anaweza kubadilisha Kenya. Mwala hoye! Mwala hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na ile mvua ilikuwa inatusumbua sisi imeenda wapi? Eh? Eh? Ilikuwa ya baraka ya kubariki maneno hapa. Haya, bwana Deputy President, sema jambo. Mnajua huyo